Siku hizi unajua maisha mazuri bwana.
Kwa nini?
Watu tukienda Kenya tukirudi tukiwa na hela, tunanoga mbona?
Kwa nini? Eh. Ndio hivyo.
Wala
Habari ya mjini. Kampeni tushamaliza. Nini kingine?
eh?
Eh.
Hata lo mashoga sikia siku hizi tu ukipata pesa kidogo mashoga tunawakataa.
Ndio utanijua. Kwa nini? Mimi sina shoga.
Eh?
Mimi sina shoga.
Kabisa. Bwana, hivi ngoma gani ya zamani unaimisi? Yaani hii ngoma nikisikia mimi wewe unaburudika.
Stuck Them by Juma Nature.
Kwa nini sitaki dem Juma Nature?
Basi tu ili nikutega nilikuwa niko shule.
Kipindi hiko na Juma Nature mapenzi bamba.
Ah, wapi? Nature mshikaji wangu bwana.
Sasa wewe usidanganye hapa. Sio mnamgombaniaga wewe Nature na nani yule nani yule?
Na nani?
Nani yule nani anaitwa?
Nani?
Da, jamani Nani yule dada yule jamani mwenye macho macho hivi na alikuwa Bongo Movie kipindi na Nina.
Nani? Nani?
Nina.
Nina?
Nina huyo.
Nina? Nina na Nature? Wapi na wapi? Au unasema Sinta?
Mke mwenzie anamjua.
Hamna bwana. By that time Sinta anafanya hivyo, mimi mdogo, yani kwanza hata Nature namuona kwenye TV.
Wewe huyo.
Yeah.
Ndiko unaimba moe.
Wala by that time yeye na Sinta mimi bado sianza kuimba.
Kabisa. Hivi show yako kubwa unaikumbuka show gani ambayo ilikuingizia pesa nyingi sana?
Mimi nimeanza 2010. Ukisema kwenye show yangu mpya nakumbuka nilipozindua albamu yangu ya Amore. Umeona ambapo kule kulikuwa kuna kiingilio lakini ilikuwa ni kubwa, kulikuwa na waheshimiwa, kulikuwa na mabalozi. So I love that. Show ile niingizaga mtonyo nilivyokuwa niko na uongozi wa Kanda Kande nilivyoendaga UK.
Kabisa.
Yeah.
Hivi unajisikiaje mshikaji wako kwamba bwana huyu ashaisha utamu, hata akihangaika atoboi, hana jambo, afu mwanao unamchukuliaje mtu?
Mimi namdharau tu kwa sababu yeye sio Mungu, hajui destiny ya mtu. Alafu after all, kwani yeye alijuaga kwamba Baby Madaha atatoka ama atakopo wapi? Kwani mimi nilikopo mshindi BSS sikuwa? Lakini nilitoboa kimpango wangu. Na ambayo zaidi nilipata management zenye hela, nikaa kwenye mabango TZ nzima, unasemaje? Kwa hiyo yani siwezi, yani kila mtu ana njia yake. Na uchawi haufi.
We, uchawi kwako utaendelea. Ndio mashoga na kukimbia kuchwa.
Nani?
Mashoga.
Sasa shoga mimi ananisaidia nini? Kwani ananioa au ananifanya nini? Ananiridhisha katika lipi yani kwa mfano?
Bwana hivi yule PK yule PCK yule yule PCK yule ile gari zile gari zetu ushachukua kwanza
PCK. PCK. Gari kwa nani?
kwa dada yetu.
Dada yenu nani?
Paka kaumwa.
Nani?
Mawifi wabaya.
Ni nani jamani? PCK is my brother, yes, lakini sasa dada yupi?
Wema wa watu mmemtesa maskini ya Mungu. Afu hivi na ile nyumba Wema asharudisha.
Mimi hata sielewi kwanza anachongelea kitu gani?
Hivi yule PCK si kakako yule?
Yeah.
Kabisa damu damu yule.
Sio kaka yangu kabisa, yani ni brother yangu yani. Yeah.
Mnapendana wenyewe.
Yeah, tunapendana, yes.
Cha kwako cha kwake.
Yeah, I can say that.
Jambo lako jambo lake.
Yeah.
Unapodondoka na kushika.
Ndio, si ni promoter yangu?
Kwenye mabaya mnaenda pamoja.
Kwenye mabaya mimi simsindikizagi mtu, anaenda na shetani wake.
Kwa shetani wake kadondokea kwa Wema Sepetu.
Hiyo sasa wewe sasa. Mimi sijasema.
Paka kaumwa dada wa watu.
Hiyo yako, mimi sikuwepo, niko Nairobi.
Hivi sasa ile gari wewe ndio baby mada au sio baby mada jamani? Ndio huyu sio huyu? Si ndio huyu anasema ile gari ile ape baby mada kutoka baby mada.
Sasa nisimamie gari gani? Nilikuwepo wakati wanakabidhiana au? Nini? Mimi sijui chochote.
Kabisa.
Ndio.
Hivi mapenzi ya kishaga na kuwa gani maadui au unakuwa mastering?
Itakuwa mastering. Mastering.
Alafu mtu wa katikati wewe.
Aka mimi wala sikuwepo.
Kati ya kisteringi.
Mimi sikuwepo kabisa.
Binadamu wabaya.
Wabaya katika lipi? Wabaya katika lipi?
Kwani unapenda kakako endelee na Wema?
Sasa hiyo atajua yeye. Mimi simchagulii mapenzi.
Yaani unavyoona yani.
Wao ushaona Esma anasema kwamba Diamond aendelee na nani?
Asi basi kielehele, twende kwako sasa.
Ngoja akusikie. Bwana, mimi mambo ya mtu mimi wasingilii. Kama ni mapenzi yake ni yeye mwenyewe, atajua mwenyewe.
By the way, kile ambacho kinaendelea kati ya PCK ambaye ni brother yako, anadai vitu ambavyo alimpa Wema Sepetu, gari, na kuna vitu baadhi ambavyo tayari ameshavirudisha Wema Sepetu. Na PCK amekuachia majukumu hayo wewe, na inaonyesha kwa kuna vitu tayari ameshawini kutoka kwa Wema Sepetu. Nataka tuambie ni vitu gani ambavyo bado hamjaviwini bado, na labda mpo kwenye harakati za kwenda kuwini vitu. Au Wema Sepetu yupo kwenye Anaweka vikwazo gani vya nyinyi kutopata vitu vingi?
Mimi kwa kweli sijui walikabidhiana wapi, walikutana wapi, ama ilikopo vipi, sijui kitu chochote. Kwa sababu kazi zangu ama ukaribu wangu mimi na PCK ni kwenye kazi. Umeona kama vile alivyoniandalia show Uganda, Goma, Congo, Rwanda, Burundi na South Sudan. So yeye na Wema sijui. Sijui amekutana wapi, ilikopo vipi, anamdai nini, sijui. Mimi nasikia mwenyewe tu naambiwa Insta. Yeah.
Unaiona tu jina lako.
Naiona jina langu hata sielewi ina trend vipi.
Limepitaje?
Hapo sasa.
Hivi kwa mfano, yani wewe yani shemeji kakonga gari kakonga nyumba, alafu sasa dada yake, yani dada yake. Sio tu pamoja dada yake. Bwana anaambiwaje baada ya mapenzi kuisha pap? Bwana dada yangu atakuja kuchukua, afu dada yako je kumuona hata siku moja. Wewe utachukuaje hiyo picha?
Hapo sasa ndo wanatakiwa waongee wao kama wao.
Kama nani? Nani na nani?
Yaani wao wahusika waliwataja wewe.
Kidizani kama sijalizika, lakini PCK anaonyesha mko pamoja sana brother wako kwa kile ambacho mmepambania kwa Wema Sepetu. Okay, kwa kitu ambacho PCK anakifanya, alisha kudate na Wema Sepetu, ni sawa kwa mwanaume kudai vitu ambavyo alimpa mwanamke, aliwahi kumpa labda kama ni gari, kiwanja?
Sidhani kama ni sawa kwa sababu ulimpa kwa mapenzi, umeona sasa ukianza kuviomba ni nini? Utakuwa ni uswahili sasa. Yeah.
Kwani mwanaume kweli yupi?
Kwa kile ambacho anakifanya PCK kwa Wema Sepetu ni kitu kizuri au ni sawa?
Sina uhakika sasa na hivyo vitu, kwa hiyo siwezi kujudge. Alafu mimi na maisha ya watu tofauti. Mimi I live my own life.
Kabisa?
Yeah.
Mwanaume sahihi kwa mwanamke ni yupi?
Mwanaume sahihi ni mcha Mungu, ambaye anayefanya kazi kwa bidii, umeona, mwenye vision, sio tu anakuwepo kuwepo tu Mario nini ah. Mtu ambaye anayejitambua.
Wewe kabisa.
Yeah.
Kama PCK.
Ah, sasa hiyo umesema kwa sababu mimi yule pale ni brother yangu, sio mwanaume wangu. Ungeniuliza mwanaume wangu, yeah.
Wewe una moja unaona dada tu nikatongozwa huko kakubali afu ipo na wewe unamshauri nini huyu dada?
Atajua yeye. Atajua yeye. Lake jambo hilo.
Kabisa.
Lakini tunamwaminia kakake.
Eh?
Tunamwaminia lakini PCK.
Mimi siwezi kumsemea yeye kwa sababu yeye si ni binadamu na yeye ana mambo yake.
Maiki zako je? Hawajakuambia hawajakupa udambu udambu kakako kama Wema.
Watajua wao wenyewe, that is none of my business. Nani? Wifi za hiyo sasa wewe unamtafuta Tanzanian Sweet. Kendan Kandi meneja wangu alikuwa anaitwa Joe. Ile ilikuwa ni Nairobi na mimi nimefanya na Kandan Kandi Records miaka 3 na nikamaliza vizuri kabisa. Umeona, ilikuwa kutoka 2013, 14, 15. Yeye amekuja kukamatwa 2017. Kwa hiyo yeye alifanya majanga yake akafungwa, tena amefungwa hapa Tanzania.
Kwa bado mchanga.
Wanajua wenyewe walifanya vipi mpaka akaja akatoka. You see, lakini alitapeli kwa ilikuwa kama si bilioni 2 sio whatever, anajua mwenyewe.
Ukamkimbia.
Lakini mimi nilichukua hela yangu ya mkataba ambayo ilikuwa ni 50 million. Basi nilipomaliza mambo mengine akaendelea. So kwenye swala sio la kupangishiwa nyumba, sijawahi kupangishiwa nyumba. Mimi mwenyewe nimepanga mwenyewe. Umeona, nimejenga sehemu yangu kwa mamangu mwenyewe.
Wapi hiyo?
Umeona? Mwanza lazima nijenge kwetu ala. Kwa hiyo kupanga nimepanga toka long time, nimeanza maisha Kinondoni, nimetoka, nimehamia Mbezi mwaka wa 8 huu.
Ah, mambo sio haba bwana.
Mbezi Beach.
Ah.
Kwa sure.
Niki unasema?
Okay, umerudi kwenye muziki wa Bongo Flava na tunaona sasa hivi kuna competition kubwa sana wasanii kwa upande wa kiume, tunaona Harmonize, Diamond, Alikiba na wengine kina Mario, na kwa upande wa kike tunaona kina Nandy, Zuchu.
Yeah.
Umejipangaje kuweka ushindani kati ya wadada ambao wanafanya vizuri sana?
Okay, mimi huwa nasema kwamba huwa sishindani na mtu, nafanya mimi kama mimi. Kama nilivyotoka Baby Madaha, nilitoka hivyo hivyo, sikuwa nashindana na mtu. Yaani nikaamua mwenyewe kwamba style yangu itakuwa ni hii, ninavyojiweka. Kwa hiyo mimi ninachoangalia sana sana ni kwamba nina discipline, nimefocus sasa hivi, nimetulia kwenye kazi yangu. That's all. Hamna kitu kingine kushindana nini? Nishindane na nani? Kama najua najua tu. That's all.
Muziki mgumu.
Wewe ndo unasema muziki mgumu, lakini mimi ambaye ukiniamsha, ukiniambia imba hata sauti ya 5 7 8, I can, why not? Mimi sio video vixen wewe.
Wewe anaimba huyo, mwache wewe. Bwana wewe unasema muziki kazi, muziki mgumu.
Muziki mgumu.
Sikiza voice yake sasa. Twende ya moyo hapo tumalize.
Umekuwa nyota yangu wawaka amoni, kivuta pumzi zangu ni wewe, nikiwaza peke yangu ni kwako. Itikia. Amore, amore.